Vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ni suala zito la haki za binadamu, jamii na afya ya jamii. Nchini Tanzania, kama ilivyo katika nchi nyingi duniani, vitendo hivi vinamomonyoa msingi imara ambao watoto wanahitaji ili wawe na afya bora, maisha yenye tija, na vinasigana na haki ya msingi ya watoto ya kuishi salama utotoni. Mkoa wa Iringa kupitia Ofisi ya Ustawi wa Jamii na kwa kushirikiana na Ofisi ya Ustawi wa Jamii, Maendeleo ya Jamii, Manispaa ya Iringa, wanaona ni muda mwafaka wa kupinga vitendo hivi vya ukatili na usawa wa kijinsia dhidi ya mtoto kwa vitendo, kwa kutoa elimu inayomlenga hasa mwanaume kuhamasika kutoa taarifa za vitendo vya ukatili, lengo ikiwa ni kutokomeza kabisa vitendo hivi. Bi Josephin Mwaipopo ni afisa ustawi wa jamii kutoka Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Iringa.
Tuna kampeni katika mkoa wetu wa Iringa amesema ushirikishwaji wa wanaume katika masuala ya malezi pamoja na kupinga ukatili wa kijinsia pamoja na ukatili dhidi ya watoto. Tumeona katika harakati nyingi ambazo tunazifanya kama serikali pamoja na wadau mbalimbali, tumekuwa tukielekeza nguvu sana ya kusema ile changamoto ambayo wanaipata wanawake na wanapata watoto kutokana na vitendo vya ukatili. Lakini katika hali halisi ni kwamba wanaume ndio watendaji wa makosa hayo ya ukatili. Sasa tukaona kusema mwana umpe mchawi afanye nini? Akulelee. Sasa ndio leo tumeita mwana ambao ni wanaume, tulikuwa tunatamani zaidi kwamba washiriki na kweli wameshiriki kamilifu. Ni kwamba tuliona sasa nafasi ya mwanaume, wanaume waliweza kujitambua na kujitathmini kwamba kweli waliweza kuachia majukumu wanawake, na ambayo ilipelekea hali ya wanawake kupata changamoto zaidi kwenye masuala mazima ya kifamilia, kwamba watoto mara nyingi walikuwa wakiachiwa, sasa wanawake ndio walikuwa ni walezi wakubwa kwenye familia. Kama mlivyoona kwamba wanaume wameweza kusema majukumu manne, lakini wanawake wameweza kusema majukumu mengi kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 6 usiku hawajalala, lakini wanaume wameweza kusema wenyewe mpaka saa 2 usiku wenyewe wamelala, lakini walikuwa na majukumu manne tu, ambao unaona kwamba anasema anaenda kazini, anasema naoga, anakula chakula, analala. Lakini mwanamke tumeona majukumu ambayo ameyafanya. Kwa hiyo tuona swala zima la malezi ya watoto yameweza kuegemea upande mmoja baada ya kuona kwamba wanaume hawafanyi majukumu yao na wameweza kuachia wanawake, na wanawake kiuhalisia wanaonekana wenyewe ni makatibu kwenye familia na wanaume ni wenye viti. Lakini kama mwenyekiti sasa na wewe hufanyi majukumu yako na mwachia katibu, baadaye inakuwa inabadilika, anaonekana katibu sasa ndio mwenyekiti wa familia. Lakini tunafanya zoezi hili kwa ni serikali kwa kushirikiana na wadau na program sasa ya Male Engage au Male Involvement ambayo tunaifanya ushirikishwaji wa wanaume katika masuala ya malezi pamoja na kupinga ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto.
Lubida Anatori ni mzazi wa kiume na mkazi wa kata ya Kihesa Manispaa ya Iringa. Anasema suala la baadhi ya wanaume kutelekeza familia linachangiwa na baadhi ya wanawake kukosa maadili na kudhihirisha kuwa hawakupata malezi bora kutoka kwa wazazi wao.
Ili kuweza kuzungumzia swala la kutelekeza familia, lazima upande wa kwanza uangalie, je, hawa wamama wenyewe wamepata elimu ipi kuhusiana na kulea familia zao au kuishi na waume zao ndani? Wao kama wao wanaishi nao vipi? Je, anajali haki za kumtimizia mume wake ili mume wake aweze kusikilizwa na aweze baadaye kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya familia yake na kujali familia yake. Hilo lilikuwa ni la kwanza, wamama wapate elimu hiyo. Wakishapata elimu hiyo, basi watakuwa na nafasi ya kuweza kujua namna gani waweze kuishi na familia zao na namna gani wanaweza wakajali kutunza mwanaume wake ili mume wake aweze kuridhika na yeye. Hilo linakuwa ni la kwanza kwa upande wa mama, ili familia zao zisije kutelekezwa, kwa sababu kuna mambo kadhaa ambayo wababa wanakereka nayo. Moja, unaweza ukakuta mwanamama anakaa kwanza, yeye hana mazingira ya kuweza kumpokea mume wake akitoka kazini. Hilo linaweza likapelekea yeye pia mume kufika mahala na kuchoka, hata kile kidogo anachoenda kukitafuta kwake hakina shukurani. Pia mwanaume anaweza akachoka. Kuchoka kwa namna ipi? Ina maana anatafuta sehemu ambayo itakuwa na unafuu kwake yeye ili kuweza kukizi haja ya pale anapokosa. Haya, tunakuja kuzungumzia swala la kwamba inatokeaje mwanaume akaweza kwenda kubaka. Inatokea kwamba mwanamama ana watoto ambao wamefikia umri fulani, lakini unakuta mke wake hawezi kutimiza zile haja anazozihitaji mwanaume. Basi baba anaona njia nyepesi ni kuanza kukurupuka, kwa sababu tunaweza tukasema labda angeweza kutoka kwenda kutafuta wanawake nje. Anawatafuta vipi? Hali kichumi, uchumi wake hauhusiani na yeye. Kiuchumi hali yake sio nzuri. Lazima atatoka aende kuanza kuangalia anapoweza kupaonea na yeye.
Ndio inakuja kutokana na hilo. Lakini kama mwanamama tajali haki za mmewe, nafikiri kwamba anaweza akapunguza hilo swala.
Lakini wajibu wa mama ni upi kwa mtoto wake kumwepusha na vitendo vya ukatili? Huyu hapa Bi Jasmine Malipula Sosovele.
Kama wanawake, wajibu wetu kuwalea watoto vizuri, kuwapa elimu. Unamfundisha mtoto, yani unampa elimu, yani kwanza awe, yani akitoka shule akae nyumbani, asipende kutoka toka nje. Na watu sana sana hao wanaume, akiona mtu anamuita asiende. Hapa Semtema wanaume wana tabia kuwadanganya watoto, kuwapa vizawadi vizawadi hivi, chukua pipi, ndio anaenda kuwafanyia vitendo vya kiukatili. Kwa mimi mwanangu hicho kitendo namkataza, yani asikubali hela ya mtu yoyote, asikubali vizawadi vya mtu yoyote. Kinachosababisha ukatili, yani watoto kutelekezwa na wazazi wao. Yaani unakuta mzazi kashinda kilabuni, ajui mtoto kalala nini, anaishije, anarudi usiku, na ndio maana mtoto anafanyia ukatili. Naambia wanawake wenzangu wawe care na watoto zao, wafanye wajue majukumu yao, na kina baba nawaambia hivyo hivyo, na wenyewe wawe care na watoto wao, wawe na pili wao wanapenda kuwachunguza watoto zao na kuwauliza maswali.
Unywaji wa pombe kupita kiasi unaelezwa kuwa sababu ya baadhi ya wazazi na walezi kutokuwa karibu na watoto wao, hali inayochangiwa na vitendo hivi vya ukatili hasa kwa watoto. Davis Swebe ni afisa mtendaji kata ya Kihesa.
Leo tulikuwa tuna mkutano ambao ulikuwa unahusu masuala ya ukatili kwa watoto, lakini na pia na kwa hasa kwa wanawake. Mkutano huu hapa umeratibiwa na ofisi ya ustawi halmashauri, lakini pia na ustawi ofisi ya mkoa. Mkutano huu tumeufanya leo, umekuwa na mafanikio makubwa kwa kuwa tumepata mahudhurio ya kutosha, japokuwa tuna changamoto mbalimbali za misiba hapa jirani. Tumeona ni jinsi gani kila tunapofanya mikutano tumekuwa tukiingiza ajenda ya ukatili, lakini tukasema leo tu tuna specific agenda moja tu tuzungumzie masuala ya ukatili wa watoto. Tumezungumzia aina nyingi za ukatili, aina karibu 4 za ukatili, na tumeona ni jinsi gani kina mama wamekuwa wakiwa na majukumu mengi kuliko kina baba, na tumeweza kuwagawa kwenye makundi, kina baba peke yao na kina mama peke yao. Kina baba waseme majukumu walionao na kina mama pia waseme majukumu walionayo. Kina baba wameona jinsi gani kuwa wanawatesa kina mama kwa kuwa na majukumu mengi kupita kiasi. Sasa hii tumeanza tu kwa huu mtaa wa Semtema A, lakini tumeweka maazimio pale leo kuwa kila mtaa tuweze kufanya hivi. Tuweze kuona ni jinsi gani kina mama wamekuwa na mzigo mkubwa kwenye kulea familia, na tunaona wakiwa na mzigo mkubwa ni moja ya kuwafanyia ukatili. Kina baba wanashinda vilabuni, kina baba wanashinda kwenye mabao, wakati muda wote kina mama wanatingwa na watoto. Sasa kina mama wakitingwa na watoto muda fulani wanajisahau hata kuacha watoto, na ndio maana muda mwingine watoto wanakuwa wanazurura na mwisho wa siku wanaenda kulawitiwa, wanaenda kubakwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeanza hivi leo, tumeona ni vizuri tukawa na mikutano peke yake ikiwa na ajenda moja tu ya ukatili wa watoto. Asante. Kata yangu ya Kihesa ni kata kubwa ndani ya manispaa ya Iringa, ina wakazi wengi sana ndani ya manispaa ya Iringa, lakini tuna mikutano hii ya kila robo. Tumesema mikutano ile peke yake haitoshi. Tuna kamati za ulinzi wa mtoto. Sasa hizi kamati kuna haja ya kuziongezea nguvu. Haya maazimio ambayo leo yamewekwa, tunatamani basi maazimio haya yakatembee kwenye mitaa yote 15 tulionayo. Tumeanza leo Semtema A, kuanzia labda wiki ijayo tutakaa kamati ya maendeleo kikao tuweze kupanga ni jinsi gani tunaifikia mitaa yote 14 iliyobaki. Hii uwe mpango wetu wa kata, na tunaamini kabla haijafika mwezi wa 7 elimu hii itakuwa imeshaenea kwenye kata nzima ya Kihesa.
Mimi ni Stanley Luginile, Makutano TV.